So ladies and gentlemen, kuna hino michezo ambayo ilikuwa imeandaliwa ndani ya nchi ya Tanzania pale 255, ambapo nchi ambazo zilikuwa zinatoka mashariki mwa Afrika pamoja na zile nchi ambazo zilikuwa zinatoka kati ya Afrika, that is Central of Africa, zilikuwa zinaenda kuchuana kwa michezo ambayo ilipewa jina CECAFA. Hapo zamani ikianza ilikuwa inaitwa Gossage Cup, ambapo Kenya ilikuwa moja ya zile timu ama nchi nne ambazo ziliweza kujitoa pale nchini Tanzania kwa kulalamikia malalamiko ambayo hayakuweza kushughulikiwa ama yale maandalizi ambayo walisema kwamba sio maandalizi mazuri ama sio maandalizi sahihi. Na nikutajie tu zile nchi ambazo zilikuwa zinahitajika kuingia uwanjani ili mradi ziweze kupambana kwa minajili ya kutoa tuzo ili la CECAFA ni pamoja na Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, Malawi, Zimbabwe, Somalia, Rwanda na Eritrea pamoja na zingine kama Senegal na wengine wengi ambao walikuwa wametoka sehemu za kati mwa Afrika. Nikukumbushe tu vile vile pia bado Tanzania hapo awali ilikuwa inaweza kucheza kwa timu mbili ambazo ilikuwa ni Tanganyika na Zanzibari, lakini sasa hivi wameweza kuzichanganya kwa pamoja na ikaonekana yote kwa pamoja ni Tanzania. Sasa swala zito sana ambalo limeleta hapa ni kuelezee tu ile timu ambayo ni Harambee Stars, ambayo ni timu inayomilikiwa ama ni timu ambayo inashabikiwa na Wakenya kwa kiasi kikubwa sana, ilikuwa imewekwa ama ilikuwa ndio inapaswa kufungua mashindano haya, ambapo ingeingia kiwanjani na kucheza na yule ambaye ni Mtanzania ama ile tunaita timu ya kandanda ya Tanzania ambayo ilikuwa ifungue yani mashindano haya na pamoja na Kenya, ilikuwa ndo iwe mchezo wa kwanza, that was Kenya versus Tanzania, alafu ifuate Kenya versus Uganda after 4 days, alafu mwisho wa siku kwenye makundi imalize Kenya versus Senegal, ambapo walikuwa wanachuana kutafuta yule ambaye angekuwa bingwa wa CECAFA mwaka wa 2025. Lakini kisa kikubwa ambacho kiliweza kikatokea mpaka wale vijana wa Kasongo wakaweza kwa sababu walipelekwa na ndege mpaka Tanzania, sehemu ambayo inaitwa Arusha, ambapo walikuwa wanafanya maandalizi yao kwa minajili ya kuanza mashindano haya, lakini kwa sababu hawakupata vitu ambavyo hao wenyewe walikuwa wanajiona so much that profession, ambapo walitarajia kwamba watapata hivi na hivi na hivi, lakini kwa sababu Tanzania haikuwa na uwezo wa kuwahudumia kwa vile vitu ambavyo hao wenyewe walikuwa wanavihitaji, wakaamua basi warudi zao nchini Kenya, Nairobi. Lakini wakati huo huo wakitaka kurudi, nikwambie tu ile ndege ambayo ilikuwa imewachukua kuwapeleka Tanzania Arusha ilikuwa haiko tayari kurudi zake Kenya, kwa sababu kulikuwa kuna schedule, yani ule wakati ama ule mipangilio ya ile ndege ilikuwa haijafika, kwa sababu ndege ilikuwa inapaswa kurudi baada ya wiki 3. Walikuwa hawana budi bali kupanda basi, gari za basi na kurudi zao Nairobi, ambapo safari ilichukua takriban siku moja na nusu niseme kwa ujumla, ama siku 2 kwa ujumla, ndio ile gari ikaweza kufika Nairobi. Walipokelewa na yule kocha mkuu wa nchi ya Kenya, aliweza kusimama, ambaye anatoka South Africa kule, aliweza kusimama na kukashifu shirikisho la nchi ya Tanzania, ambalo pia vile vile kwenye hino maandalizi yote ya CECAFA, yule ambaye ni mkubwa ama yule ambaye ni chairman pia vile vile tusisahau ya kwamba pia yeye naye pia ni Mkenya na ametoka nchini Kenya, lakini anafanya kazi Tanzania kwa sababu headquarters za hizi CECAFA zilianzishwa pale pale mjini ama pale pale nchi ya Tanzania. So ladies and gentlemen, nataka nike swali rahisi kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mpira wa mchezo wa mpira, sorry, nataka niwape swali rahisi. Je, ukiangalia Kenya ilipaswa ama Kenya ilistahili kujitoa kwenye maandamano haya, kwenye, no, sorry, not maandamano. Wajua Kenya tumezoea maandamano in a way that tukileta whatever we are going to read about Kenya tunafikiria tu maandamano, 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 but I'm not there. What I wanted to ask Kenya is do you think that je, unawafikiria kwamba Kenya ilikuwa sahihi kujitoa kwenye yale mashindano ya CECAFA ndani ya Tanzania kwa minajili ama kwa kisingizio ya kwamba maandalizi hayakuwa bora ama maandalizi Hayakuwa rafiki kiupande wao, maandalizi hayakuwa yani yale ambayo yanahitajika timu ambayo ni national team iandaliwe ili mradi iweze kuingia uwanjani kwa minajili ya kupambana. Kwenye comment najua watu wengi walikuwa wamekuja wamesema kwamba Kenya is always Kenya, ma Kenya is going to be troublemakers and ever any place they go. Yani Wakenya kila mahali ambapo wataeka kila mahali ambapo wataenda ama kila mahali ambapo watakuwa wana participate kwa kitu chochote kwa njia moja ama nyingine ile, Wakenya ndo wataleta shida ama Wakenya ndo wataharibia sifa ile place, because let me tell you that ukiona nchi yoyote ile imejitoa kwenye mashindano ambayo yana mashindano, ni mashindano ambayo yanaonekana mashindano makubwa ambayo yangeangaliwa ama yangetazamwa takriban na Waafrika, thuluthi ya Afrika wote, maybe let's say like maybe 9 ama let's say 7 out of 10 nchi wangeweza kuangalia mashindano, lakini sasa hii unasikia Kenya imejitoa. Lazima nchi zingine zitaka kujua kwa nini nchi ya Kenya, kwa nini Harambee Stars, nchi ambayo imeenda kule Tanzania kwa minajili ya kufanya what we call mashindano, kwa nini imejitoa kwenye yale mashindano? Kwa nini imejiweka aside? Why is it so? So these are the questions ambazo kila mtu ataweza kujiuliza sahihi, na kila mtu anatarajia apate jibu ambalo hilo jibu sijui litatoka wapi, kwa sababu kama sikosei, huyu coach ambaye ametoka South Africa ambaye ni coach wa Kenya aliweza kuulizwa maswali kadha wa kadha kuhusiana na mpango mzima huu wa kurudi nchini Kenya na kukataa kuendelea kucheza mchezo ambao walikuwa wamejipanga kwa minajili ya kwenda cheza, na mashabiki pia vile vile kadhaa tayari walikuwa washasafiri ili mradi waende wakashabikie nchi ya Kenya ambayo ni Harambee Stars. Na kama unavyojua kwamba Kenya na Tanzania ama timu ya Kenya na timu ya Tanzania ya mchezo wa kandanda kwa wanaume wakipatana huwa ni shangwe kubwa, wakipatana ni vibe yani, na watu kibao sana wataweza kuhudhuria ule mchezo ambapo kuna vitu vingi ambavyo wanakosa ama kuna vitu vingi ambavyo kutoka kwa nchi ya Kenya ndani ya Tanzania na kukataa haya mashindano au waendelee. Najua Tanzania imechukulia poa ama imechukua kwa uzito sana, na sidhani kambe kama watakubaliana na swala hilo. Vile vile pia tukumbuke, nimeweza kupata ujumbe kutoka kwa CECAFA pia. CECAFA pia imeweza kulaumu nchi ya Kenya pamoja na kiongozi wake ambao anaongoza ile timu ya mchezo wa kandanda pia vile vile waliweza kuwakashifu na kuambia kwamba tafadhalini, kitendo mlichokifanya sio kizuri na hatukubaliani nacho hata siku moja.